Alhamdulillah, alhamdulillah alqa'il laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alqa'il innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Washhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kwanza na wahusieni pamoja na kuihusia nami nafsi yangu katika jambo muhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuko ukingoni mwishoni mwa mwezi wa Rabiul Awwal, bi maana mwezi wa mfungo sita, takriban ni siku tatu au mbili zimesalia kwenda kumaliza mwezi huu. Si jambo jema watu kutosikia chochote kinachohusiana na utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa ada mara nyingi ufikapo mwezi wa Dhulhijja watu huelezea kuhusiana na habari za hija, lakini kadhalika mwezi wa Ramadhan mihadhara mingi hulenga kuelezea Ramadhan, Rajabu, ubora wa mwezi wa Rajabu na baki ya miezi mingine. Lakini hivyo hivyo mwezi huu wa mfungo sita ambao uko ukingoni ni mwezi ambao amezaliwa ndani yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo kiigizo chetu. Sasa huenda miongoni mwa changamoto kwa baadhi ya watu ikawa vigumu kwao kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu tu mwingine hamjui Muhammad ni nani, mtume ni nani. Pamoja na kuwa anajua Muhammad bin Abdullah ndiyo mtume wa ulimwengu, lakini hajui hadhi yake, hajui utukufu wake, hajui thamani yake na ubora wake. Na ndiyo maana leo kila mtu huwa kuna mtu anayemuigiza, ni kwa sababu anamfahamu. Huenda mwingine kuvaa kwake anavaa kama anavyovaa mtu fulani kwa mfano, au mwingine hata kuzungumza kwake anazungumza kama mtu fulani, ni kwa sababu anampenda, amemfuatilia. Lakini imekuwa changamoto kwa walio wengi kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hawamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja yake, ubora wake na hadhi yake. Kwa ufupi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ndani ya mwezi wa mfungo sita, ni jambo maarufu. Ziko kauli zinazosema ndani ya tarehe 9 ya huo mwezi wa mfungo sita. Kwa nini tunasema hivi? Yawezekana mwingine ametamasaki na kauli hiyo, maana yake mwingine akamsikia anasema vile ambavyo yeye hakuzoea, asema bwana, hapana, hakuzaliwa ndani ya tarehe hiyo. Huo ni uongo. Kwa hiyo kauli inayosema ndani ya mwezi wa tarehe 9 ya mwezi wa mfungo sita, lakini kadhalika ipo kauli inayosema ya tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita. Bi maana kila mtu namna alivyofanya bahthi zake na tafiti zake akaona kufanya hivyo. Lakini lengo ni nini? Ni kwamba lazima tufahamu utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Daraja lake Mtume Muhammad alikuwa tofauti sana na mitume mingine kidaraja, kiutukufu na kihadhi. Kuna mambo ambayo amepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawakupatapo kupewa mitume mingine, kwa lazima uelewe sharafu yake. Tutaeleza kadhaa, alafu tuje tuone baada ya kuyajua hayo sisi wajibu wetu ni nini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa fursa adhimu ambazo amepewa, huenda wengine hawakupewa pamoja na kuwa walizitamani, ni kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala live. Na haya yanathibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ma kadhaba alfuadu ma raa. Kwenye aya hii kuna tafsiri mbalimbali za wanawachuoni. Iko kauli inayosema makusudio ya aya hii hapa, ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wake haukuongopa kwenye kile alichokiona au kwenye yule aliyemuona, kuna maanishwa kuwa ni Jibril alayhi salam, maana alimuona mara mbili. Moja ya kauli za wanachuoni. Lakini pia iko kauli ambayo inaonyesha ndiyo yenye nguvu zaidi. Kinachokusudiwa hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maana kumuona Allah tabaraka wa Ta'ala. Wanasema wanachuoni, raa rabbahu marratayn, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimuona Mola wake mara mbili. Marratan fi mabadi'i al-bi'tha, mara ya kwanza mwanzo mwanzo wa wahi, wa marratan fi lailatil isra'i, na mara ya pili katika usiku wa Isra wal Miraj. Wakhtulifa fi tilka ruya, lakini wakakhtalifiana katika namna ya kumuona, alimuonaonaje? Kwa sababu tumeambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote. Sasa yeye amemuonaje ili hata akirudi aweze kusimulia au aliweza kusimulia namna alivyomuona? Kwa hiyo iko kauli bi maana alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biainihi haqiqatan, kwa dhati yake kwa uhalisia. Wa huwa qawlu jumhuri sahabati wat tabi'in minhum Ibn Abbas wa Anas ibn Malik wal Hasan wa ghayrihim. Iko kauli inayosema alimuona Allah live haqiqatan, na hiyo ndio kauli ya jumhuri sahaba wa tabi'in, akiwemo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, akiwemo Anas ibn Malik, akiwemo Hasan wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao. Lakini iko kauli ambayo inasema pamoja na kuwa amemuona lakini sio biainihi haqiqatan, ambayo ni kauli ya Bi Aisha radhiyallahu anha. Lakini wanachuoni wanasema wasahihu al-awwal, na kauli sahihi ni ile ya kwanza, kwa kutoa maelezo. Yawezekana Bibi Aisha radhiyallahu anha haikumfikia hadithi inayoeleza kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yawezekana Bibi Aisha radhiyallahu anha wakati huo alikuwa haditha tasini, ni mtu ambaye mwenye umri mdogo, kwa hiyo huenda akashindwa kuzingatia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba inathibitika ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata fursa ya kumwona Allah live. Lakini huenda kukawa na ihtijaji, kukawa na kujenga hoja katika vichwa vya wengine, sababu jambo gumu kidogo. Na wakati mwingine mtu akioanisha na tukio la Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam miongoni mwa majina yake huitwa Kalimullah, bimaana ni miongoni mwa manabii ambao walizungumza sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalimun ala wazni fa'il bikathrati fa'alu na fa'ulu fa'alu na mif'alu na fa'il, sighatul mubalagha. Alizungumza sana na Allah tabaraka wa Ta'ala, na hata fika mahala anaitwa kuzungumza na Allah, iko miongoni mwa mazungumzo ni kwenye ile mikati ya siku 40. Musa kama aliambiwa afike saa 6 ya mchana, yeye kwa shauku yake alifika saa 4 saa 5. Allah anamwambia, ma a'jalaka an qaumika ya Musa, ni kitu gani ambacho kimekufanya uje haraka na ukawaacha watu wako ambao nilitaka uje nao wasikie na wao? Musa, umefanya nini? Mbona umefanya hivyo? Akasema, a'jiltu rabbi ilaika litarda, Yangu wanakuja, nimefanya haraka ili Rabbi upate kuniridhia. Kwa hiyo pamoja na kuwa amezungumza sana na Allah tabaraka wa taala, ilifika mahala hakutaka kuishia kuzungumza tu, alitaka kuomba aonane na Allah live, sema rabbi arini andhura ilaik, Mwenyezi Mungu naomba nipate kukuona, kwa sababu ushazungumza sana, lakini natamani nami nikuone unakuwa kuwaje. Allah akamwambia lan tarani walakin unzur ila aljabal, Musa huna uwezo wa kuniona mimi, lakini angalia kwenye jabal, jabal tu, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali kharra Musa sa'iqa. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam alipoona nuru ya Allah tabaraka wa taala aliweza kuanguka na kuzimia kabisa, maana yake si live. Lakini mwingine sasa akaweza kujenga hoja, ikiwa Mtume Muhammad, ikiwa Musa alayhi salam kuona nuru ya Allah ilifika mahala akazimia, iwezekanaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuone Allah live alafu kusitokee chochote? Kwa hii ni kuonyesha sharafu na utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Al-Arifu Al-Baradei akaandika maneno akasema, wa in qabalta lafdhata lan tarani bima kadhaba al-fuadu fahimta ma'na fa inna Allaha kallama dhaka wahya wa kallama dha mushafahatan wa adna fa Musa kharra maghshiyan alayhi wa Ahmadu lam yakun yazigha fina. Kwa hiyo anaonyesha